Ally, ndugu yake na Ahmed Ally. Mwamba anatembea na mafuta, sijui mafuta ya nini tena. Mafuta ya nini tena?
Haya mafuta ndugu yangu, dakika 90 yatakuonesha ni yana kazi gani. Dakika 90. Unajua sisi watu wa pwani kidogo tuna mambo yetu. Kwa haya mafuta kidogo yana kitu ndani yake.
Baada ya mchezo nitakutafuta ndugu yangu, tuone je mafuta yatatumika.
Haya mafuta umeona alivyo hapa? Yako mapya. Baada ya mchezo hamna kabisa.
Unatumia kufanya nini?
Utasubiri kaka, punguza mchecheto, punguza mchecheto, punguza mchecheto.
Nimeona majibizano wewe na Godi Yanga yamekuwa makubwa sana kuelekea mchezo wa leo. Mlianza nyuma kulitia hamasa kuelekea mchezo wa leo. Pengine yale majibizano leo yanaenda kutamatika na mnyama au wanajangwani kuibuka na ushindi mmoja wapo. Pengine una kipi cha kuzungumza kuhusiana na ndugu yako Godi Yanga?
Nakupa za ndani kabisa. Sawa. Simba akiliona kombe, nisikize vizuri. Simba akiliona kombe anabadilika, anakuwa hey, hey. Yule kamkumbe kamkumbe achana naye. Mimi likombe nalitaka kwa sababu gani? Nijue, niweka vizuri kwa maiki. Kwa sababu gani nalitaka likombe? Kabati langu sijaliweka kombe muda mrefu. Nisikilize vizuri, nisikilize kwa makini. Kabati langu linataka kombe. Naanza nalo hili na maliza na la kule la NBC League.
Una kiu ya makombe mzee wangu, ni muda mrefu.
Of course na kiu ya makombe. Na ninacheza naye ni adui yangu mkubwa. Ni adui ambaye ananinyima raha. Lazima nimfanye vibaya leo.
Baada ya mchezo kutamatika Guantanamo Bay, mchezo wa dabi ya mwisho ulionekana kuwa unashangilia sana na watu wengi. Wewe mwenyewe ulivyoulizwa ulisema performance ilikuwa mzuri, lakini tumenyongwa na refali. Refa anatokea Kenya na wawili Zanzibari. Pengine kubadilishwa kwa marefali kutoka bara na kuwachukua Zanzibari na mwingine wa Kenya kunaleta hamasa kiasi gani kwa moyoni mwako kuelekea mchezo?
Kwanza nawapa hongera bodi ya ligi. Imefanya kitu perfect kabisa. Si unaelewa eh? All in all, huyo refari kutoka nje, kutoka hapo Kenya.
Jirani yako.
Of course, nachotaka kumwambia si kwa ubaya, achezeshe mpira. Bas. Tunachotaka kuona ni mpira. Goli liwe goli. Ikitokea shida iwe shida. Kikubwa ili kombe hatutaki kipengele.
Kipengele kipi ambacho unakizungumzia?
Nasemaje? Unakumbuka kipengele cha nyuma? Walidai lile goli la Saleh Mwalimu sio goli. Ili niuma. Lakini bodi ya ligi na TFF ikaja kusema kama goli la nini? Goli halali. Sema kwa nguvu, goli halali. Leo hii tumekuja kwenye uwanja huu, Saleh Mwalimu alioingia kwenye nyavu. Yumo tena Saleh Mwalimu the Haaland, the Star Boy.
Na goli mbili kwenye haya mashindano.
Saleh Mwalimu Haaland.
Na magoli mawili kwenye haya mashindano.
Saleh Mwalimu Haaland. Leo utamuona pale dakika 90. Simba nanyanyua kombe kama hivi. Dakika 90 natamba kama hivi. Dakika 90 naenda kumkumbatia Chama kama hivi. Nisikilize kwa makini wewe.
Wakati wewe unatamba na kiwango cha Elie Mpanzu kurejea Msimbazi, na mwenzio anatamba kiwango cha Allan Okello kuwa cha moto sana. Au muogopi Allan Okello kwenye mchezo wa leo?
Who is Allan Okello?
Mchezaji wa Young Africans.
Which is Yanga?
Yanga si timu ya Tanzania?
I don't know Yanga. In English, I don't know Yanga.
Oh, Yanga.
I don't know Yanga. Nisikize vizuri. Mimi nakuja kucheza nao hapa. Muda wote utakuja kueleza yule ndo Allan Okello. Hapo nyuma unajua kuna nani hapo? Kuna The Rock mtoa roho. Kuna The Rock mtoa roho. Hey. Hey.
Usimtukane mamba wakati
Kuna tule. Hivi wewe kuwa makini ninachokwambia. Kuwa makini, njoo taratibu. Simba hii sio Simba kudownload. Hii Simba imetengenezwa. Kocha aheshimiwe, kocha apewe tunzo.
anaonekana mara kadhaa kwenye viwanja hivi Steve Barker kuja kuangalia performance za baadhi ya mechi zingine, michezo mingine na wachezaji wengine. Pengine kuja kwake ilipelekea kutambua madhaifu ya Young Africans.
Of course, of course. Kwanza ukiwa kocha uchagui mechi ya kuangalia. Alafu ukija kumwangalia mpinzani wako sio mbaya, kwa sababu ni mtu ambaye ameniadhibu mara nyingi. Kwani kuja kumwangalia na kuchukua vitu ambavyo udhaifu wake kuna changamoto kaka? Basi leo ndo utasema kwamba kocha heshimiwe, ndio utajua leo hii. Utapomwona Mpanzu, utapona. Jamani, jamani, mimi najua nitasema mengi. Tu niweke kwanza mdomo jumba la maneno na maneno mengine na hifadhi ndugu yangu.
Ubora wa Simba wewe unauona uko wapi kwenye mchezo wa leo?
Ubora wa Simba kuanzia mwanzo, kuanzia nyuma, kati, mbele. Ubora uko mwa mwa mwa.
Eneo la goalkeeping ni eneo ambalo lilikuwa linasumbua sana mashabiki na hadi timu ya Simba kwa ujumla, watu wanavyodai. Na wewe pia umo kwenye hilo dimbwi la kuona goalkeeping ina tatizo.
Hapana. Hapana.
Kwa nini hapana?
Sasa hivi niko wapi kwani hapa? Nipo wapi?
Uko Zanzibar.
Nipo wapi?
Uwanja wa Amani.
Nipo wapi?
Zanzibar.
Nimekuja kufanya nini?
Check game.
Nimepita viungu vingapi mpaka kufika hapa?
Vingi sana.
Basi.
Sina wasiwasi. Ningetoka sasa, ungeniuliza hilo swali. Baba ndo ungeniona
Ungetoka nisinge kuona Zanzibar.
Ningetoka, ungenikuta pale Kijiwe Nongwa, ungeniuliza swali. Kaka, eneo la goalkeeper ndio ungesikia sana anavyoanza kumchamba yule goalkeeper wangu. Na mchamba mpaka anachanganyikiwa. Lakini kaka niko finali. Naliangalia kombe, nianze kusema mambo ya goalkeeping nitakuwa mchawi ndugu yangu.
Mchezaji upi ambaye unamuona leo ataingia kambani kwa Simba Sport Club?
The Haaland. Haaland. Haaland, Suleiman Mwalimu. Ribasegwe na kubadilisha na miguu hiyo.
Magoli.
Ribasegwe. Nisikilize bwana, wewe unasikiza vizuri, nisikize. Kuna nyuma hema. Leo mimi na magoli yangu matatu tu.
Yanatosha bana. Kudhihirisha kwamba Simba ni hatari.
Matatu tu. Sitaki mengine. Matatu tu kaka. Leo hii nayanyua kombe. Kaka, leo ni siku ya kutamba Msimbazi. Leo ni siku ya kutoa uteja uliokuwa kwa muda mrefu. Kaka, nina muda mrefu kaka. Kaka, nina muda mrefu.
Una kiu.
Na kiu kaka. Kaka, siko sawa kaka. Nahitaji kombe kaka.
Kuelekea mchezo leo nataka utoe neno moja kwa mashabiki ambao wamejitokeza uwanja wa Amani kuja kuisupport Simba Sport Club, unawaambia nini?
Watu waje kwa wingi. Watu waje kwa wingi kwa sababu leo tuna surprise. Surprise dakika 90 kaka. Ninavyokuja kuondoka na kombe. Tuje kwa kujiamini, tuje kwa kuvimba, tuje bila kuwa na shaka yoyote. Dakika 90 tunaondoka na kombe.
Ongea.
Mwali wetu tunabeba naye, mwali tunaondoka naye, mwali tunarudi naye Dar es Salaam.
Na mnatamba naye.
Of course kaka, Na uhaba, na nimelipia tiketi kaka.
Nakutafuta.
Sijaja bure bure mimi kaka, na tiketi yangu ya VIP.
Bila kuchoka inaitwa.
Niko pale kaka.
Shukrani sana mzee.
Shukrani ndugu yangu.